Tunaambiwa kwamba ikiwa zimepita siku 54 baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya maandamano ya amani katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya pamoja na Arusha, imeandaa mengine ya nchi nzima. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti katika bara Tundu Lissu watashiriki maandamano hayo, na ratiba imetolewa ikieleza namna watakavyoongoza. Kwa mujibu wa Chadema, maandamano hayo yanalenga kufikisha kilio cha wananchi kuhusu ugumu wa maisha, kusisitiza madai ya katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi ambayo imeanza kutumika, pamoja na kupaza sauti ya namna gani nchi inaweza kukabiliana na majanga yakiwamo mafuriko. Katika awamu ya kwanza, Chadema ilifanya maandamano ya amani Januari 24 katika mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza Februari 16, Mbeya Februari 20 na Arusha Februari 27. Maandamano sasa ni matokeo ya azimio la Mtwara iliyofikiwa katika mkutano wa kamati kuu ya Chadema iliyoketi Machi mwaka huu katika mkoa wa Mtwara na kuazimia yafanyike mikoa yote nchi nzima kuanzia Aprili 22 hadi Aprili 30. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana kuhusiana na maandalizi ya maandamano hayo, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano pamoja na mambo ya nje ya Chadema John Mrema amesema baada ya tangazo la azimio la Mtwara maandalizi yanaendelea kufanyika. Mrema amesema baada ya kufanya tathmini ya mambo mbalimbali ikiwamo hali ya hewa ya mvua, anasema wameamua kuyagawa maandamano kwa awamu mbili. Amesema awamu ya kwanza itakuwa kanda ya Serengeti inahusiana na mikoa ya Shinyanga, Mara, Simiyu, kanda ya Victoria yenye mikoa ya Kagera, Geita pamoja na Mwanza. Awamu ya pili amesema itahusisha kanda ya kaskazini yenye mkoa wa Arusha, Tanga, Manyara, Kilimanjaro pamoja na kanda ya kati yenye mikoa ya Singida pamoja na Morogoro. Amesema Aprili 22 Mbowe ataongoza maandamano Bukoba katika mkoa wa Kagera. Aprili 23 ataenda Shinyanga na kuongoza maandamano yatakayofanyika Kahama. Aprili 24 atakuwa mjini Geita na Aprili 25 atakuwa Bariadi katika mkoa wa Shinyanga. Aprili 26 atakuwa mjini Musoma. Aprili 27 ataenda Mwanza kuongoza maandamano yatakayofanyika katika wilaya ya Sengerema. Aprili 28 atakuwa safarini kuelekea kaskazini ambako Aprili 29 ataongoza maandamano Tanga. Aprili 30 atahitimisha katika mkoa wa Kilimanjaro. Kuhusu Lissu amesema ataanzia kanda kaskazini kwa kuongoza maandamano Aprili 25 katika mkoa wa Arusha. Mrema amesema Aprili 26 ataenda Manyara, Aprili 27 atakuwa mjini Singida, Aprili 28 atakuwa safarini kuelekea Dodoma ambako Aprili 29 ataongoza maandamano mjini Dodoma na atahitimisha Aprili 30 katika mkoa wa Morogoro. Mrema amesema wameshawajulisha jeshi la polisi kwa kuwapelekea barua katika mikoa ambayo maandamano yatafanyika na njia watakazopita. Amesema ana imani polisi anakwambia watawalinda kama walivyofanya katika maandamano ya Januari pamoja na Februari mwaka huu.